Niliona ule mtu wetu, ule former president, ule mtu alikuwa amemaliza inchi. Tulipata inchi ikiwa kwa mahututi. Nilikuwa nasikia anaongea maneno ya security, anaongea sijui maneno ya nini, anaongea sijui maneno ya mastima. Mimi nataka niambie former president, tafadhali, mtu akienda retire anakuanga mtu muungwana sana, anakuwa mzee, mtu wa kuonesha watu barabara, mtu wa kwenda engagement ya watoto, mtu wa kwenda maharusi ya mandugu zake na madada zake. Hakuna kitu ulisahau, sisi ndio tulikusupport na tukakupatia uongozi ya miaka 10 na tukasimama na wewe, lakini tu term yako ilikuwa mbaya, na sijui mwenye penye ulikuwa unaongelea hawa watu walikuwa sijui hawakuwa wanajua wewe ndio ulikuwa rais ama wanafikiria. Mimi nataka nikwambie Uhuru Kenyatta, wewe relax, wacha uongozi, wachia huyu ndugu yako aongoze. Ile kitu ninajua inakusumbua kichwa sana ni kama ndoto. Ukiona ile vitu ile Ruto anafanya ni ile vitu ilikuwa kwa manifesto yenu zamani, ile mlikuwa mmeanza naye 2013. Lakini wewe ulikuwa muoga, uliogopa maneno ya housing, uliogopa hii maneno yote, kubadilisha maneno ya masomo nini. Sasa inakusumbua kichwa, unaona mwingine anafanya. So nilikuwa nataka niambie wewe Uhuru, wewe relax, tutaki tena tulimana na wewe. Tulikulima hatukushinda kura na ukaenda nyumbani kwa mzee. Hauwezi pata uongozi mwingine tena na hauwezi ukaongoza kwa kona ingine, ushamaliza. Sasa wewe tulia, wacha uone maneno vile inaendeshwa. Unajua wewe ni mtu ya vita. Unajua ile wakati mwingine ulikuwa unataka kuunganisha Wakenya. Unajua ile vitu ulifanya Rift Valley. Ni ile tu tulinyamaza tukasema hata sisi tumekuwa wazee, wewe tulia. Sasa hii maneno unataka tena kurudi kwa siasa, my friend, hauna nafasi na hakuna nafasi ya hii Kenya watu kugongana tena. Na usikuja na mimi naona tena unaelekea maneno ya ukabila bado. Ugonjwa iko hiyo, sijui ni ugonjwa gani hiyo. Watu wa sasa tukwambie wewe tulia. Uone vile kazi itafanyika.